Mojawapo ya simulizi za awali zaidi kuhusu Yesu wa Nazareti, maisha yake, kifo chake na ufufuo wake iliandikwa na mtu anayeitwa Luka,
Tunaifahamu simulizi hiyo kama Injili ya Luka. Lakini Luka aliendeleza simulizi hiyo katika kitabu cha pili.
kinachoitwa Matendo, na kinahusu kile Yesu alichoendelea kufanya baada ya kufufuka kwake.
Kitabu cha Matendo kinaanza na wanafunzi wanaoshinda na Yesu ambaye ndiyo kwanza amefufuka kutoka kwa wafu, ambalo ni jambo la kushangaza sana ukilifikiria.
Na katika kipindi cha wiki kadhaa, Yesu aliyefufuka aliendelea kuwafundisha juu ya ufalme wake unaoenda kinyume na matarajio ya watu na juu ya uumbaji mpya aliyouzindua kupitia kifo chake na ufufuo wake.
Hizo ni habari za kusisimua na wanafunzi wako tayari kwenda kuzitangaza kwa ulimwengu.
Lakini Yesu anawaambia wasubiri na wakae Yerusalemu mpaka watakapopokea aina mpya ya nguvu ili waweze kuwa mashahidi waaminifu wa Yesu na ufalme wake. Kisha anasema kwamba utume wao utaanzia Yerusalemu, kisha utatoka nje na kwenda hadi Yudea na Samaria, kisha kutoka huko utaenda kwa mataifa. Ni kama ramani ya kitabu chote cha Matendo. Kisha wanafunzi walimwona Yesu akiapishwa kama mfalme wa viumbe vyote.
Kwa hivyo wanafunzi wanasubiri wakijiuliza nguvu hiyo itakuja lini? Kisha wakati wa Pentekoste unafika.
Hii ni sikukuu ya kale ya Waisraeli. Inaadhimishwa katika majira ya mwanzo ya kiangazi, na maelfu na maelfu ya mahujaji wa Kiyahudi hurudi Yerusalemu kutoka kote ulimwenguni. Lugha na tamaduni mbalimbali hukutana katika mji huo.
Na wanafunzi wako pamoja ndani ya nyumba inayojawa ghafla na upepo mkali ulioambatana na moto. Moto unagawanyika na kuwa kama ndimi za moto zinazoelea juu ya vichwa vya watu. Hayo yote yanamaanisha nini?
Luka anatumia mada inayorudiwarudiwa ya Agano la Kale. Uwepo wa Mungu ulipodhihirika kwenye mlima Sinai kama namna inayofanana na ya Pentekoste, Mungu aliweka agano na Waisraeli na akawapa amri 10. Kisha baadaye utukufu wa Mungu ulipojidhihirisha kama nguzo ya moto ulijaza hema ya kukutania wakati Mungu alipokuja kuishi miongoni mwa Waisraeli.
Lakini hiyo ilikuwa ni nguzo moja tu, si nyingi.
Kweli kabisa. Luka anawasilisha hoja muhimu hapa. Huo ni uwepo binafsi wa Mungu unaokaa hekaluni, Roho wa Mungu aliyetabiriwa na manabii wa Israeli. Na sasa amekuja kukaa ndani ya hekalu jipya la mwili wa Yesu, yani watu wake wamekuwa mahekalu madogo madogo yanayotembea ambapo Mungu anakaa sasa.
Na wanaanza kusimulia simulizi kuhusu Yesu, lakini wanazungumza kwa lugha ambazo hawakuzifahamu hapo awali. Hata hivyo, watu wote wa mataifa mengine wanaweza kuwaelewa. Hayo yote yanamaanisha nini?
Basi Petro anainuka kuelezea kwamba huo ni utimilifu wa matumaini ya Israeli kulingana na maandiko. Mpango wa Mungu siku zote ulikuwa ni kutumia familia iliyoungana ya Abrahamu kuleta amani na haki ulimwenguni. Lakini makabila ya Israeli yalikuwa yametawanyika kwa sababu ya uhamisho. Sasa hapa katika Pentekoste, wawakilishi kutoka makabila yote wanarudi pamoja na wanatambulishwa kwa Masihi wao, Yesu aliyesulubiwa na aliyefufuka, ili sasa waweze kuwa watu wa Israeli waliorejeshwa.
Na maelfu miongoni mwao wanaanza kufuata njia ya Yesu.
Na hiyo inatuleta katika simulizi ya Luka kuhusu mahekalu mawili. Kuna hekalu alilojenga Herode mjini Yerusalemu, ambapo wanafunzi wa Yesu wanaabudu kama Waisraeli wengine. Lakini sasa kuna hekalu la Yesu pia lililojaa watu. Hekalu hilo linakutana pamoja majumbani Yerusalemu kote, na walikuwa wakiishi maisha yao kwa namna mpya iliyo tofauti kabisa.
Sawa, hebu tafakari hili. Wengi wa mahujaji hao hata hawakuwa wakazi wa Yerusalemu. Kwa hivyo waliunda familia mpya na wote walitegemeana.
Ndiyo, watu waliuza vitu vyao ili kukidhi mahitaji ya maskini waliokuwa miongoni mwao, walikula chakula chao pamoja, walifanya maombi yao ya kila siku pamoja.
Walikuwa wanajifunza kutoka kwa mitume maana ya kuishi kana kwamba Yesu ndiye mfalme wa kweli wa ulimwengu. Na hiyo lazima itakuwa iliwafurahisha.
Lakini haikuwa furaha na burudani kila siku. Kuwa hekalu la Mungu ni swala zito kama ilivyo katika Agano la Kale. Labda unafahamu kile kisa cha ajabu katika kitabu cha Mambo ya Walawi kuhusu makuhani wawili wanaokosa kumheshimu Mungu kisha wanakufa kwa ghafla. Basi Luka anajumuisha hapa kisa kama hicho kuhusu wanafunzi wawili wanaokosa kuheshimu Roho wa Mungu katika hekalu jipya, nao pia wanakufa.
Hivyo kuna ufisadi katika jamii ya hekalu jipya, lakini tatizo kubwa zaidi linatoka nje.
Sawa sawa, kutoka katika lile hekalu lingine, viongozi wake wanatishwa na vuguvugu hilo jipya la kimasihi, na kwa hivyo wanawakamata mitume, wanajaribu kuwazuia. Na hiyo inatuleta katika simulizi ya mwisho kwenye sehemu ya kitabu cha Matendo inayoangazia Yerusalemu. Tunatambulishwa kwa mwanafunzi mpya anayeitwa Stefano.
Oh, ndiyo, Stefano. Stefano ni moto kweli kweli. Anachukua uongozi miongoni mwa wanafunzi ili kuwahudumia maskini.
Na alikuwa anaenda katika baraza la hekalu ili kuwafundisha watu kuhusu njia ya Yesu.
Viongozi wa hekalu wanamkamata Stefano na wanapata mashahidi wa uongo watakaomshtaki kwa kutomheshimu Musa na kwamba yeye ni gaidi anayetishia hekalu.
Stefano anapokea mashtaka hayo kwa kutoa hotuba yenye nguvu kuhusu jinsi hali iliyokuwa inamkabili ni marudio ya hali za huko nyuma.
Ndiyo, anasimulia upya simulizi yote ya Agano la Kale akiangazia wahusika kama Yusufu, Musa na manabii, watu ambao siku zote walikataliwa na kuteswa na watu wa jamii yao wenyewe. Israeli imekuwa ikipinga wawakilishi wa Mungu kwa karne nyingi, na kwa hivyo wanapomkataa Yesu na sasa wafuasi wake, wanamkataa Mungu mwenyewe.
Wanakasirika na wanamuua kwa kuokota mawe na kumpiga hadi kufa.
Na anapoelekea kufa, anafuata njia ya Yesu, kuteseka kwa sababu ya dhambi za wengine. Hata analia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Kimsingi hivyo ndivyo Yesu alivyosema alipokuwa anakufa.
Kweli kabisa, Stefano anakuwa shahidi wa kwanza aliyeuawa wa vuguvugu la Yesu, na wengine wengi watafuata. Lakini mateso hayo yamebeba mbegu za matumaini, na ndio sababu Luka anatutambulisha kwa mhusika mpya hapa, kiongozi wa kidini anayeitwa Sauli. Anasimama kando ya mwili wa Stefano na hata anakubaliana na kitendo hicho chote.
Ngoja, Sauli, unamaanisha yule mtu ambaye baadaye anakuwa Mtume Paulo?
Ndiyo, Luka anaonyesha kwamba hata mauaji hayo ya kusikitisha hayawezi kuzuia ufalme wa Yesu. Na hivyo, wanafunzi wengi waliokuwa wakiteswa wanatawanyika nje ya Yerusalemu na kama Yesu alivyosema, wanaelekea Yudea na Samaria. Simulizi ya yale yanayotokea huko ndiyo itakayoangaziwa katika sehemu inayofuata ya Matendo.